Nikawa sijamuelewa Saba baada ya kunipa ile code ya vidole viwili. Nikajiuliza huyu anamaanisha anachonieleza au ni mtego? Nikajiambia ina maana Saba anajua kuwa mimi ndiyo Funza na anajua kuhusu mission Funza yote. Nikajiuliza maswali mengi sana bila majibu. Nikawa nipo kimya na Saba yupo kimya. Ukimya ukatawala pale, hakuna aliyekuwa akiongea. Ghafla mlango ukafunguliwa, Puto akatoka na kurudi pale alipotuacha. Alipofika akamwambia Saba, yani unatakiwa umuombe sana Mungu ajalie kweli Tolu awe ndiyo Funza, lakini kama ni vinginevyo utakuwa na maswali mengi ya kujibu. Saba akasema kama Tolu angekuwa sio Funza, saa hizi tungekuwa tumeshampata Funza. Hata kama Tolu sio Funza, basi alikuwa anashirikiana na Funza. Kwa hiyo kumuua Tolu kutasaidia kumpata Funza. Mimi nikawa nipo kimya tu namuangalia Saba anavyotoa maelezo kwa Puto. Puto akaniambia, naomba njoo tuzungumze Mswazi. Saba akaniangalia mimi na Puto kwa mshangao. Puto akapiga hatua kuelekea chumbani, mimi nikapiga hatua kumfuata. Puto akaingia chumbani na mimi nikaingia. Akafunga mlango. Akaniambia, kweli nilikuwa nina mashaka sana na Tolu, na hata wewe ulikuwa na mashaka naye, lakini kuna haja ya kujithibitishia ni kweli Tolu alikuwa ndiyo Funza au huyu Saba ametumia switch off kujiokoa. Mimi nikawa nipo kimya na tafakari kile alichokisema Puto. Switch off kwenye nyanja za ujasusi ni kumuua mtu ili kujiweka salama. Kumuua mtu ambaye unaona akiendelea kuwa hai atatoa taarifa zinazokuhusu ambazo hutaki zitoke. Nikajiambia kwa Saba kufanya switch off sio kweli, kwa sababu mimi ndiyo Funza. Kwa hiyo sidhani kama Saba alikuwa na chochote kile ambacho hakutaka Tolu akiseme. Puto akaniambia, nimekueleza jambo, mbona umekaa kimya kwa muda mrefu bila kusema chochote? Nikamwambia natafakari hiki ulichonieleza, na kiukweli yote yanawezekana, kwa sababu hata mimi nimeona kama ameharakisha sana kumshoot. Angeweza kuendelea kumhoji kwa mbinu zaidi. Puto akawa yupo kimya kama anatafakari kitu. Mimi nikajiambia sasa hapa inabidi na mimi nijifanye nina mashaka sana na Saba. Nikamwambia Puto kuna haja ya kumfuatilia huyu Saba kwa umakini. Puto akaniambia tutajua tu kama amefanya switch off, tutajua. Tumebaki sisi watatu, ni rahisi sana kuujua ukweli kama Tolu atakuwa sio Funza. Nikamwambia ukweli utajulikana tu. Puto akapiga hatua akatoka nje ya kile chumba, na mimi nikapiga hatua nikatoka. Tulipotoka tukarudi kule sebuleni tulipomwacha Saba. Kufika tukamkuta Saba anamalizia kusafisha pale chini alipokuwa Tolu, huku mwili wa Tolu ukiwa haupo pale. Puto akamuuliza Saba, umeuflash? Saba akajibu hapana, nimeuplastic bag alafu nimeuweka nje, wajulishe waje wauchukue. Puto akakaa kwenye kiti kama aliyechoka, kisha akamwambia Saba, sawa, nitawajulisha na watakuja kuuchukua, lakini hebu niambie, tutathibitisha vipi kama Tolu ndiyo Funza na kwamba tumeimaliza hii mission kwa kumuua? Saba akasema ni simple, kama Funza atapost chochote kutoka sasa, mimi mwenyewe nitadili naye.
Nitampata tu, kwa sababu akaunti zote za Tolu zipo on hapa kwenye laptop, nina access nazo. Kama ni mawasiliano walikuwa wanafanya, basi nitayakamata mawasiliano yao na nitamkamata Funza, nitampata tu, kwa sababu sidhani kama atakuwa anajua kama mshirika wake amekufa. Puto akashusha pumzi, kisha akaangalia saa, akasema tumebakiwa na muda mchache sana kufikia muda tuliopewa na Mheshimiwa Rais. Saba akamwambia tutamueleza mheshimiwa kuhusu kifo cha Tolu na tutamueleza kuwa tuna mashaka yeye ndiyo Funza, na kama yeye sio Funza basi atakuwa ni mshirika wa Funza. Kwa hiyo kwa kumuua tutaujua ukweli muda wowote kutoka sasa. Puto akatoa simu akabonyeza, kisha akaweka sikioni, akakaa kimya, alafu akasema 96, kisha akakata simu. 96 ni code ya kuwajulisha kuwa kuna maiti kwenye base ya timu iliyopewa mission. Mimi nikajiambia kuna haja ya kuthibitisha kama kweli Saba ni mwenzangu kwenye mission Funza. Nikajiambia kuna haja ya kufanya mawasiliano na mabosi zangu wa mission Funza ili niujue ukweli. Basi nikajifanya kushusha pumzi kama niliyechoka, kisha nikasema ngoja niingie washroom kidogo. Nikapiga hatua nikaelekea chooni. Nilipofika chooni nikatoa ile iPhone. Kutoa kuangalia, kulikuwa na message nyingi kiasi kutoka kwa kina Ana. Nikazisoma zote. Zilikuwa ni message za maelekezo ya kawaida, lakini kulikuwa na message mbili za vitu vya kupost. Moja ilikuwa ni picha ya rais na maelezo mengi, na nyingine ilikuwa ni picha ya ndege ya shirika la ndege la taifa, nayo ikiwa na maelezo mengi sana. Nikajiambia siwezi kusoma maelezo yote haya, sina muda, ngoja kwanza nifanye kilichonileta huku chooni. Nikamtumia message Ana, message iliyokuwa ikisomeka, kuna agent mwingine yoyote wa Funza Mission ambaye nipo naye huku? Nikaituma ile message, nikawa nimekaa kimya nasubiri majibu. Ikapita dakika ya kwanza kimya, hakuna majibu. Zikapita kama dakika tatu hivi, hakuna majibu. Nikaituma ile message kwa wakuu wangu wote wa Mission Funza, wote, lakini wote hakuna aliyenijibu. Nikajiuliza kuna nini? Wakati najiuliza vile, nikasikia mlango wa choo unagongwa. Haraka nikaweka simu mfukoni, nikajifanya kuflash, kisha nikafungua mlango na kutoka. Nilipotoka alikuwa ni Puto ndio yupo mlangoni. Bila kusema chochote akapiga hatua na kuingia mule chooni. Mimi nikapiga hatua na kurudi kule sebuleni. Kufika nikamkuta Saba amekaa kwenye laptop anabonyeza bonyeza. Nikajiuliza, ina maana huyu kweli ni mwenzangu kwenye Mission Funza? Nikajiambia lakini inaweza kuwa kweli, kwa sababu angejuaje kama mimi ni Funza? Basi nikatoa simu kuangalia kama kuna message yoyote ya kujibu kunithibitishia kama kweli Saba ni mwenzangu kwenye Mission Funza, lakini hakukukuwa na message yoyote ile. Nikarudisha simu mfukoni. Puto akatoka chooni na kuja pale sebuleni. Alipofika akamwambia Saba, naomba kuzungumza na wewe. Saba akainuka kutoka kwenye meza ya laptop akapiga hatua kumfuata Puto. Wakaelekea chumbani.
Nikajiuliza Puto anataka kwenda kuzungumza nini na Saba ambacho hataki mimi nisikie, au ndio anaanza kumchunguza ili ajue alichokifanya ni switch off au sio switch off. Mimi nikabaki nimesimama tu huku najiambia, sasa hawa walionipa mission mbona hawajibu chochote? Au ni kwa kuwa walinipa maelekezo ya kupost halafu si kupost? Nikajiambia inabidi niwapigie simu ili nijue nini kinaendelea. Nikatoa ile iPhone mfukoni, nikapiga simu, nikaanza kupiga simu ya Ana. Simu ikaita bila kupokelewa. Nikapiga simu ya mkuu mwingine ambayo ilikuwa imeseviwa Mwajuma. Nikapiga na yenyewe ikaita bila kupokelewa. Nikapiga ya mwingine ikaita, halafu ikapokelewa. Ile nasema halo, na yeye akajibu halo. Puto na Saba wakarudi pale sebuleni. Nikajifanya kusema okay, sawa, haina shida, wewe wapeleke tu. Kisha nikakata simu. Saba akapiga hatua na moja kwa moja kwenda kukaa pale kwenye laptop. Puto akakaa kwenye kiti, mimi nikawa nimesimama. Puto akawa ameangalia chini kama hayuko sawa, kisha akasonya, akaangalia saa, akainuka, akapiga hatua akaelekea kule kwenye korido ya vyumba. Nikasikia mlango wa chumba umefunguliwa kisha ukafungwa. Nikamsogelea Saba, halafu kwa sauti ya chini nikamuuliza, amekuhoji nini? Mbona kama hayupo sawa? Saba akaniambia aliniita kunieleza kuhusu wewe, ana mashaka na wewe, unafanya mawasiliano ya siri na mtu, kwa sababu aliingia chooni baada ya wewe kutoka na hakukuwa na harufu wala kiashiria chochote kuwa ulikuwa unajisaidia. Ameanza kuhisi kuwa inawezekana wewe ndio funza. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.